You know, guys, I was watching that video, guys, and I was like, hey, ushaiona una watch video lakini una watch video lakini una mbao, yani una watch lakini unaamsha, yani hata unashindwa hii ni hii ni hii ni hii ni. Ongoja kidogo, ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to our YouTube channels. My name is Jackson 254 TV. Karibuni.
Guys, I'm the Ivano TV.
I'm TNC Kenya, karibuni sana.
Okay.
As you can see from the title, guys, mambo imeweza kuchacha kwenye mitandao ya kijamii na mumeona huyu bishop mwenye ametrade sana na ni Mkikuyu. Huyu bishop kwa majina anafahamika kama Bishop Johana. Ni bishop ambaye anafanyia watu deliverance ingine kali sana. Sasa kuna zile video zenye alikuwa ameweka pale kwenye mtandao wake wa TikTok, lakini akaweza kushambuliwa na Wakenya, akaweza kutoa hizo video zake kwenye TikTok, akabakisha zile zenye ni nzuri. Kama hujaona hiyo video usijali, utaiona tu. Sasa mama ametoka kwa nyumba akaenda kufanyiwa deliverance na huyo Bishop Johana, na wakiwa pale ule Bishop Johana alikuwa na mafuta ya upako. Ni kama tu tuseme ni anointing oil ama ni nini, lakini hiyo mafuta ndio Bishop Johana huwa anatumia kufanyia watu deliverance. So ule mama akatoka moja kwa moja kwa nyumba yake akaenda mpaka kwa hiyo church ya Bishop. Akaenda akafanyiwa, sijui mumeona akifanyiwa deliverance, akafanyiwa deliverance kwa Kariva Between, akafanyiwa vizuri, akafanyiwa vizuri. Inafika mahali ambapo camera lady mwenye anachukua video ni kamera, kwa sababu hata unasikia akisema toka pepo, toka pepo, toka pepo. Hai! Saa hizo ni huku. Saa hizo Bishop Johana ako huku akichuna matunda eh? Anasema hey, ulienda wapi? Sema sema yote. Unaona akimchapa tumbo, anamchapa tumbo tena anamwambia Karo, sema. Yaani huyo ni mama wa mtu ameenda kufanyiwa deliverance, anatolewa mapepo kwa matiti yake na mwanaume, na ni bishop. Wanamrecord kwa mtandao, wanamrecord lively, alafu wanarudi wanachukua hiyo video wanaiweka kwa TikTok. Maajabu ya Musa, dunia inaisha, ni kama tunaelekea end time. Huyo ni pastor, ni bishop mwenye anashika Biblia kwenye madhabahu kutuambia neno la Mungu vile linasema. Huyo bishop anapotosha watu ama huyu mama ndio mwenye alikuwa na makosa? So guys, that is why we are here today. We want to share our opinion basing that video, and you also don't forget to share your opinion hapa chini kwa comments. Sawa? Sijui Lucy uko na maoni gani kuhusu vile umeelewa na hiyo video? Ni mama mwenye makosa ama ni Bishop Johana yeye ndio ako na makosa? Karibu sana my sister.
Okay, guys, acha kwanza mi ni explain kitu yenye nimeona kwa hiyo video nikiangalia vizuri. Nikiangalia vizuri huu Pastor Johana na ni Mkorino guys. Hiyo tusisahau ni Mkorino, ako na kitambaa, ako na kiremba kwa kichwa. Huu pastor anaonekana kinini akipulizia huu mama mafuta ile ya upako yenye wanasemanga ya upako, na huyu mama amelala chini, unaona, alafu anamshikashika, unaona, yani ameingiza mkono huku kwa matiti anashika, naye mwanamke hata anafanya hivi, mikono iko hivi tu, unaona anaenda tu hivi kwa hewa. Saa hizo mkono anapapasa hii side, anatoka hii side, anaenda ingine, alafu anachapa tumbo, alafu anarudisha tu hapo hapo. Guys, ukiangalia sasa hapa chini kwa hii river between, Ivano anasema tunasemanga huko chini kwa kinembe, huo mwanaume anajaribu kuingizia mkono hapa kwa waist, anaona anashindwa, yani ana struggle kufungua ile leso, anakuja sasa huku chini kwa miguu, ana kwanza anajifanya. Let me tell you guys, huku nje kuna watu wanafiki sana. Anaanzia pale kwa miguu, unaona pale kwa toes, anaweka hivi, akiweka kidogo tunafikiria ati anaweka asugue hapo, Anaanzia hapo sasa kusugua pale, akienda akipanda. Nakwambia guys, mimi niliona huo msichana, huo mama, si msichana ni mama. Mpaka kuna mahali alifika akamwaga hivi akasema zimetoka zote, akachukua kamguu hivyo zimetoka. Ah, jamani guys, alikuwa anamwaga. Ha? Alimaliza na kumaliza tu akarara hivi. Akasema zimetoka zote. Ni kitu wamezoea guys, 'cause hiyo ilikuwa video ya kwanza. Saa hizi kuna video ingine ya the same same pastor ina trend, na saa hizo kwanza ako nje. Alafu acheni niwaambie, hata hiyo video ya kwanza huyu pastor kuna mahali yeye alifika mpaka yeye akashindwa kujizuia, na ujue pale kuna mtu wa kamera akapandilia juu ya mwanamke hivi, yani anampandilia hivi mpaka nilisema wale watu wa kunyonga leo mko na kitu ya mmepata video. Nakwambia hiyo video ili ni more fire. But achani niwaambie guys, Wakorino this time loud kwanza wametuaibisha sana. Wakorino kila kukicha Wakorino ndio wana trade. Mnakumbuka wale Wakorino wenye walikuwa wanadansi kwa club na wakaenda kwa I'm sorry to say that, but wakaenda kwa Karangu Muraya na akasema hawa ni watu tu kama watu wengine, tafadhali acheni tuwaombe. Na tukaona pia kampuni kubwa kubwa wamechukua hawa wasichana wakawatengeneza meno, wakawatengeneza macho. Saa hizi sasa nilikuwa nafikiria maybe huu bishop anafanya hivyo ndio na yeye atrade, na saa hizi ametrade. Acheni niwaambie, naona saa hizi anafanyiwa interview kwa kila kona anafanyiwa interview. Anasema ati ni kutoa pepo. Unaweza toa pepo aje kama umerusha mkono ha? Kule ndani, yani unasugua tu hivi alafu analalia hivi. Jamani. Hey.
You know, guys, watching that video, guys, and I was like, hey, ushaiona una watch video lakini una watch video lakini una mbao, yani una watch lakini unaamsha, yani hata unashindwa hii ni mahubiri gani hii, mahubiri gani? Because you know, like the way huyo mwanaume alikuwa anafanya, Huyo mwanaume, my friend, wacha nikwambie, hapo hakuna kitu kingine, hiyo ni ungono tu kabisa, hiyo ni ungono kabisa. Anafanya kama vile Steve wa massage anafanyanga, ladies and gentlemen. Huyu jamaa alafu anachukua kitambaa. Huyu mwanamke alikuwa amejifunga na ile kikoi ya Masai. Mwanamke amejifunga na ile kikoi, lakini ndani hana suruali. Haya, ndani alikuwa na katisha, lakini ndani hana bra. Sasa huyu mwanaume amechukua olive oil amemwaga kwa kale kasupu kenye uanga tunapuliziwa tukishamaliza kunyolewa Jordan namna hii. Anaweka huko ndani. Unajua olive oil kwangi mzito sana, inakuanga light lakini smooth soft vizuri. Sasa huyo mwanaume, ladies and gentlemen, ambaye anajiita Johana, Johana anachapa namna hii, anachapa chapa kidogo hivi, alafu anachapa wiper, unaona? Sasa anaingiza mkono huko ndani, anaingiza kwa tumbo, kwa kitovu, anafanya fanya, alafu unajua mzee ako na kimkono kikubwa kama hiki kiangu, alafu unajua kwa sababu ya miaka hii hizi fingerprint zake hizi si smooth kama zangu. Unajua zangu ni smooth sababu mimi bado miaka bado iko. Lakini sasa yeye unajua miaka ilienda. Sasa hii fingerprint yake inakaa kama file, inakaa kama steel wool, ile kitu yenye inaoshaga vyombo ile. Unaona ile kitu inaoshaga vyombo ya green inakuanga rough kidogo. Sasa huyu mwanamume akishapaka namna hii, ana spin huko ndani ana tumbo namna hii, anasugua hiyo tumbo namna hii, alafu huo mzee kabisa unaona kabisa yani ni kama anapaka gari, my friend. Hizo matiti zote anazicombine pamoja namna hii, anazicombine pamoja namna hii. Yani zote yani ana hey, my friend, yani wako unabaki tu ile hey, what is this? Na ni prophet bwana, anasema yeye ni prophet. Alafu anatoka pale, alafu anachukua hapa, hataki watu waone huyu mwanamke anaambia mtu wa kamera, huyu mwanamke mwenye ako na kamera songa songa hivi kidogo. Alafu anakuja anachukua kitambaa kikoi, anaifunika vizuri, anairoll vizuri, anairoll vizuri ndio mwanamke asionekane kwa kamera. Haya, alafu anachukua hiyo mkono anachapa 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 anachapa, alafu anadhinekelia hapo chini ya kitovu, anaingiza mpaka kwa kinembe, alafu anaenda na anasugu alafu mwanamke anapanua tu miguu. Unajua ukipanua miguu yote hivi, hizo vitabu za kinembe zote zinafunguka. Sasa anazicombine vizuri zote, anazicombine vizuri zote vizuri kabisa kabisa, na hiyo mkono yake kubwa. Huyo mwanamke alikuwa amejiachia, yani amejiachia. Unajua kuna kitu mzuri kama mwanamke akiwa amejiachia na anashikashikwa ama anapapaswa papaswa, yani amejiabararia, yani nekweyabararia, yani yani anatagadora tu miguu. Yani it is very very unfortunate guys. Hii dunia yetu mahali imefika, my friend, wacha nikwambie. Huyo sasa hii ndio pastor na ambaye ana trend. Ladies and gentlemen, huyo pastor anasema ya kwamba, ama huyo mhubiri anasema ya kwamba, huyo wherever he calls himself, anasema ya kwamba huyo mwanamke alikuwa ameendea mwenzake kwa mganga, na ule uganga ikabackfire ikamrudia. Sasa alikuwa anafanya nini? Alikuwa anaitoa hiyo uganga, kwa sababu hiyo uchawi ilimrudia na ikamuaffect. Sasa alikuwa anaitoa, so kwa kumpaka hiyo anointing na kumuombea na kumsugua, alikuwa anaisugua ndio ikuwe soft, ndio wakati anaichomoa itoke, yani iteleze ikitoka. Oh my God, huyu bishop, wacha nikuambie ladies and gentlemen, si mara ya kwanza. Ako na page pale TikTok anajiita Yohana. Mkienda tu mtype pale kwa TikTok Yohana, mtamuona. Na kuna mwanamke tena mwingine pia mwanamke amemfanyia the same same. Kwa hivyo wanawake wote wenye mko hapa na mko na shida za mwili, mko na shida, mna feel ni kama amnanga feelings, huyu Yohana ana uwezo wa kurudisha feelings zako. Kuna wanawake hapa hivi wako kwa ndoa na mabwana zao hawajawahi guzana for the last sijui how many years. Yohana ako na kipako, ako na kipaji ya kukupaka mafuta ya kukutelezesha mwili mpaka nyege zako zote zinarudi intact kama vile ulikuanga ukiwa msichana. So guys, mimi chenye naweza nikawaambia saa hii, huyu mzee ana trend na watu wengi sana wa media wanaenda huko, wanaenda kumfanyia interview. So sasa hivi tutakuwa na expect watu wengi kutoka Tanzania, kutoka Uganda, kutoka mataifa hata Amerika, watu watakuwa wanatoka mpaka Burundi huko, manchi nyingi sana watakuwa wanakuja Kenya sasa hivi kukuja kufanya nini? Kukuja kutakaswa na kuja kufanywa masaji namna hii, kwa sababu my friend, sio kila siku unaweza pata mwanamke mwenye ako na hiyo umri akifanyiwa masaji nzuri namna hiyo. Wanawake wengi walipenda, wanawake wengi walifurahia. It's a very good thing. Na kama pia vile vile watapona kwa kufanyiwa hivyo, let be it. Kama kuna mtu ako na cancer, kama mtu ako na shida ya breast cancer, kama kuna mtu yote ako na growth kwa kinembe kama katungwa, anaitwa nani ule please, you are all welcome there. Yeah, huyo pastor ameamua kuunganisha taifa. Yes, thank you so much guys.
Yeah, so guys, ni hivyo vile mmesikia. Wenye wanasema ati yo sijui nini, ai, huyo mwanamke alisikia utamu, huyo mwanamke alisikia utamu, lakini sasa saa zingine ni aibu, lakini huwezi jua ni kwa nini huyu Johanna anachukua hizo video, kwa sababu hata unaona vizuri akiangalia huyo camera lady anamwambia asonge kando, eh? Kumaanisha anajua anachukuliwa video na ni yeye amepeana nini achukuliwe video. So hata sijui yani, hey, sijui guys, nyinyi mnaweza sema aje? Hata kama ni deliverance, mimi hiyo hapana. Na mi nimeaibika kivyangu, mimi nimesikia tu vibaya. Juu guys, imagine huyo ni mama mzima mwenye ako na watoto. Shida hata sio yeye, shida ni watoto wake. Watakaa aje, watakuwa aje watoto wake? Niambie. Na ujue social media it doesn't forget guys. Hiyo kitu kila mwaka itakuwa tu inakuja. Imagine watoto wake, kama mtoto alikuwa ameolewa. Niambie ile aibu yenye imeenda kwa hiyo nini. Hata huyu mama anaweza fanya mtoto wake afukuzwe. Huyu mama anaweza fanya hata mtoto mwenye alikuwa ameolewa huko kwake atoke. Juu hiyo ni aibu guys. Imagine kama hebu jiweke viatu kwa viatu za kama ni mama yako. Kama ni mama yako na umeolewa. Angalia kwanza, ameleta aibu kwa nini? Kwa kijiji yao. Ameleta aibu sijui wapi kwa marafiki zake. Yaani unajua huyu mwanaume hana shida. Bishop yeye hana shida. Ni wewe ulichukua miguu yako ukaenda kutafuta bishop. Na unaona tu unarekodiwa. Eh? Unapinduka hiyo side nyingine ndio usionekane. Eh? Utamu ukizidi unainua miguu like seriously. Eh?
Kwani hata kama ni kamuti anashikia watu guys, juu hiyo sio video ya kwanza, kuna ile ingine ya mumama tu mwingine. Na huyu nimeona akiwa na nini walking stick, sijui ni kiwete ama ni nini. Si kwanza yeye ajiombee apone. Ogopeni wa Kikuyu, saa zingine wako hapo tu kutafuta pesa, sio true prophets. Wanatafuta tu do, my friend. Mutadanganywa, aibu itawaendea kwenu, mutaharibu ndoa, unaweza fukuzwa hata kwa kijiji. Kama ni mimi hata nasema afukuzwe kwa hiyo kijiji, aende akapewa kijiji na huyo pastor. Juu sasa hiyo ni aibu ya aina gani guys?
Yeah. So guys, ni ukweli vile nani amesema, vile Ivano amesema ni ukweli kabisa kabisa, kwa sababu nakumbuka kuna Yohana mwingine tena, kuna Yohana mwingine huko Western. Huyu Yohana sasa hivi ako na bibi karibu 45, ako na bibi 45, na yeye ndiye anasema yeye ndio Yohana ule wa Biblia, yeye anajiita Yohana na amekuwa akitekia watu advantage, amekuwa akitekia wanawake advantage. Juzi alioa msichana tena mdogo, na watu wana believe ya kwamba yeye ni yule Yohana mwenye na ambaye alibatiza Yesu. Unaona? So na pia vile vile pia kuna Yesu pia. Huyu Yesu pia na yeye pia anatekia tu tena watu advantage pia na the same thing. Unaona? Tutafanya namna gani sisi kama hatutakuja hapa tuongelelee hizi story na tuweze kuwachanua? Tutafanya namna gani? Tutafanya namna gani? Yesu ameongea vitu mingi sana. Yesu anajiita Yesu. Amedanganya watu vitu mingi sana, lakini sasa hivi zile vitu zote alisema hakuna kitu kimefanyika. Huyu tena amekuja tena na content yake tena ingine na ambayo haijawahi onekana. Hii nayo my friend, acha nikwambie, hii imeenda dunia mzima. Saa hii wacha nikuambie, wamama wale mashosho wa kitambo, wale washosho wenye mili zime. Na let me tell you guys, kuna kitu moja hapa nafaka mlani. Huyu pastor kwa upande mwingine ukiangalia anatekea watu advantage, lakini kwa upande mwingine hiyo massage alikuwa anafanyia huyo mama, wacha nikuambie, itasaidia huyo mama vizuri sana. Unaona hizo matiti, wacha nikuambie, hata mwanamke my friend, ukiwa naye kwa nyumba my friend, umpatie mimba na ukose kumnyonya matiti, wacha nikuambie, kwa mtoto anakuanga na shida za kunyonya. Mwanamke anaweza pata kansa kwa sababu ya kutocheza na matiti zake. So hawa mama wakati anamsugua, anamfanyia masaji za mwili nini, za matiti, za kinembe, wacha nikuambia wanawake, na unajua ni mafuta anampaka huyo mwanamke after ashaenda ashaoga, huyo mwanamke akifanya hivi my friend, atasikia ni kama amezaliwa tena. Unasikia ukiwa mwili imefunguka, unaona juu hiyo masaji umepewa, hiyo ni dawa, hiyo ni dawa. Na wamama wengi sasa hivi, wacha nikuambie, sasa hivi hata wanyanya wale wamama wenye na ambao wameanza kuzeeka, wameanza kutembea kama wameinama hivi, wakienda wafanyiwe hiyo masaji, I am very sure in the next 2 months afanyiwe massage kama hiyo time to time. Wacha nikuambie wamama, wacha nikuambie, watarudi wa young, watarudi wa young. Massage ni kitu ya maana sana kwa mwanamke. Lakini sasa hapo pa kusema ya kwamba ni maombi atanatoa nini? My friend, hakuna maombi my friend. Kama mimi my friend, mimi mwenyewe niliona hiyo video mpaka nikasikia mwili imekataa. Nilisikia kabisa kabisa huyu mwanaume, nina feel kabisa kabisa huyu mwanaume chenye anafanya. Na feel ni kama ni mimi ninafanyia mtu. Na feel mpaka mwili inaamuka. So you can imagine mwanamke mahali alikuwa alimwaga mara ngapi? Labda mama hata tangu kwa maisha yake labda hata hajui mwisho alimwaga. Juu wanaume wengi kwa hizi nyumba, especially kwa hiyo age, na wanawake wengi kwa hiyo age, wacha nikuambie, kwa hizi mandoa zenye wako hazikuangi na romance. Mwanaume anakurukilia tu kama amemaliza, anarukilia tu kama amemaliza, hawajaipatia mwanamke time hata yeye pia asikie poa. So you can imagine mwanamke kama huyu venye alifanyiwa, venye alisikia, ni yeye tu ndiye anaweza waelezea. Saa hii my friend, wacha nikuambie, hata ningependa sana, hata kama ni wewe Ivano uko pale Kenya, ningependa ukimbie kabisa kabisa, uulizie mahali huyo pastor anatoka, uende uoji huyo mama, uende umfanyie show, nataka tusikie anasema nini, alifeel namna gani baada ya kuombewa, anaweza ambia nini wa Kenya after ashafanyiwa venye alifanyiwa. I would like to hear from that woman. She's the happiest woman ever. Amesikia kuwa anaweza taka hata kurudia tena na tena. Sijui kama unanipata vizuri, my sister.
Yeah, so guys, ni hivyo venye Jackson anasema. Enyewe ni Ai, huyo mwanamke alisikia utamu. Jackson anasema alinyonga na hiyo video. Guy.
Wewe unaona video hivi, unaona video hivi, unaona video hivi, alafu unabaki unakuta video ilishaisha na wewe umebaki umezubaa hivi. What could be the problem? Video ilishacheza na ikaisha na ikasimama, lakini wewe umebaki tu kwa screen bado una watch na hakuna kitu una watch. Kumbe una imagine uko kwa dunia nyingine. Ah? Wewe ama nadanganya Lucy?
Ni ukweli. Hata
Lucy, unataka kuniambia hiyo video wakati uliona haukuwa unasikia kabisa kabisa hiyo sio maombi? Huku unasikia anatekwa na nafsi za mwili. Haukuwa unasikia ni kama organs zako za mwili zinakuwa zinachokozwa?
Ukweli hiyo ni romance Jackson. Hiyo ni romance kabisa.
Yeah.
Hata nilisema nikasema wale watu huwa wananyonga lazima watanyonga na hiyo video. Yaani cause yani wewe ukiangalia hiyo mkono vyenye inateleza hivi, vyenye anashika anazungusha hivi, unasema ai, huyu ni kama amesoma. I think sasa kuna watu wanafaa watafute huyo sasa wafunze. Cause nakwambia kwanza ako na mafuta, ila mafuta anaweka chuk, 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 anaingiza mkono.
Yes. Yeah. Hey, you know guys, the reason why I nasema ya kwamba hiyo ilikuwa ni romance ni kwa sababu ya nini guys? Mimi kama Jackson, I can teach you for free. Wakati wewe mwanaume umeoa mwanamke, na kama vile mnajua kawaida ya mambo ya mapenzi huwa inakuwa ni lazima kwanza umake sure mtu mwenye unafanyia mapenzi anakufeel. So ni lazima kukuwe na ile kuandaana, lazima kukuwe na ile ku prepare mtu wako. Na nimekuambia wanaume wengi huwa wanarukilia tu wanawake wao, huwa waandai, unaona. Na ndio maana ninasema hivi, njia ya kuandaa mwanamke kama una feel kabisa kabisa romance hautaweza, mtoe tu nguo zote uanze kumpiga tu masaji na mafuta tu hiyo ya olive, unampiga tu masaji kila mahali, unamkanda hiyo mwili yake yote kabisa kila mahali, kwa shingo unakaa tu ni kama unamnyonga na hiyo kila mahali, mwili mzima, kila mahali, matiti, kila mahali, everywhere. Mkande kila mahali, chukua hata mwiko, hii mwiko ni sio mwiko, chukua hii rolling stick ya chapati, mlalishe chini, mkande hiyo makalio yake, mkande kabisa, unakanda kabisa, unamkanda kila mahali, mwili yote unakanda, una spray kabisa na hiyo anointing. Nimekuambia by the time unamaliza na miguu kila mahali nini, by the time unaenda kumaliza mwanamke anakuanga already ashaiva. Ni unaingiza tu unasikia tu ni smooth vizuri. Hiyo ni romance mzuri sana. So mimi mtu hata kuja kuniambia kitu, na and I'm telling you, na nyinyi wanawake wenye mko hapa, you can agree with me ya kwamba huyo pastor ni ngono anaendekeza wala sio mahubiri. Thank you so much guys for listening to me. Mimi sina mengine. Ivano, kama kuna kitu utaongeza labda uongeze. Mimi nataka tu waache maoni pale kwa comment section waniambie ni nini kulingana na hiyo video imewafundisha nini. Na kama wewe una watch hii video for the first time hujaona, hebu kimbia huko kwa Facebook uende uangalie hizo video zina trend huko. Kwa sababu hii video hatuwezi weka hapa kwa sababu ya community. Ni ngono, hata YouTube na kapata hata kunusisha tu hivi na friend wanatoa hiyo video. You can imagine. Hata thumbnail peke yake kuweka tu hivi, my friend, wacha nikwambie, hawataki, tunawabembeleza tu hivi, tunaambia please, wacha tu ikae hapo. Ndio ili at least hata watu wanapo click video wajue story it's about that pastor. Hawataki kuona hiyo kitu kabisa. Mzee,
Ai, by the way guys, na hata kama ni mamako usiogope kutuambia, hata kama ni anti yako usiogope kutuambia. Maybe anaweza kuwa ni mother in law wako, usiogope kuja hapa tulipue maneno, kwani iko nini? Ah, unaona Jackson mtu kama mwenye ako Qatar amenyonga na hiyo video, eh? Amenyonga na hiyo video huyu. Hey. Hey.
Oh my God.
Hey.
Yeah, that is
So kama kuna mtu yote anajua mama, kama kuna mtu yote ana watch hii video na anajua mama, tafadhali you can please comment there utuambie kama unamjua. Yeah, kwa TikTok yangu, kama uko TikTok unaitwa Jackson 254 TV, please inbox yangu inakuanga open. Na pia huyu anaitwa Catherine Nani pale kwa nini kwa Facebook Messenger mnaweza mreach out. Yeah, kama namba mtaenda pale mtajua venye mtatupata. Kama kuna mtu yote anajua huyu mama, tafadhali mwenye alikuwa anafanyiwa hizo maneno, please akuje tuambie. Nataka nitume huko Ivano aende moja kwa moja mpaka kwa ground na amfanyishe show, atuletee show hapa hivi tuone huyo mama. Nataka kusikia venye huyo mama atasema, kwa sababu my friend, wacha nikwambie hiyo utamu my friend, mama alisikia. So thank you so much guys for watching this video. Thank you guys. Don't forget to like the video. Don't forget to comment. Don't forget to subscribe to the Ivano TV guys. Anakuanga na story mzuri mzuri. Please don't forget also to subscribe to TNC Kenya YouTube channel. Guys, please. Na tutashukuru sana. Please. We don't take your support for granted. Thank you so much guys. Until next time, God bless you. Bye bye.
Bye bye.